Madhara yake ni makubwa. Biblia inaposema habari ya kusamehe na kuachilia, na Yesu anapozungumza habari hii akizungumza na wanafunzi wake, wapendwa, kuna nguvu katika kuachilia mambo yaliyoko ndani ya mioyo yetu. Tusipoachilia na tukatembea tukawa wachonganishi, unamsengenya jirani na kuambia maisha yako usijue ya kwamba unayaletea mwiba unaoweza kuathiri, nitakuua. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Zaburi, fungua ile Zaburi ya 101. Mungu anasema kwenye ile mstari wa 5 kupitia Daudi, amsingiziaye jirani yake kwa siri, Mungu anasema huyo nitamharibu. Mwenye macho ya kiburi na moyo wa majivuno, huyo sitavumiliana naye. Wako watu wachonganishi ajabu. Yaani kuna watu duniani anachukua neno, anaamka asubuhi anatengeneza uongo, hawezi kutulia, anahakikisha anatoka nao mpaka nyumba ya jirani. Yaani furaha yake ni kuona maisha ya jirani yake yanaharibika, ndiyo furaha. Sijui kama ninao Wakristo namna hiyo, mimi sijui, lakini wako watu wamebeba mambo ya namna hiyo, hawezi kukaa na jambo. Biblia inazungumza juu ya mwanadamu anayemshirikisha mwingine, na inawezekana Mungu amekupa neema, una kazi, ni ofisi, mwenzako, jirani yako, wakati mwingine umemchongea kwa bosi, anapita mahala pagumu kwa sababu yako, anapita mahala pa mateso kwa sababu yako. Mungu ni kama anasema furaha ulio nayo ni ya kitambo. Mungu anazungumza watu wa namna hii atawaharibu, hawezi kuacha. Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya kanisa la Bwana. Maneno ya Mungu ni matamu, yana uwezo wa kugeuza moyo uliobeba mambo na msongo wa kila namna. Maneno ya Mungu yana nguvu. Unajua kuna wakati maneno yanaweza yakatamkwa halafu hayana ukweli. Wako wanadamu wanaweza wakakuchafua, na inawezekana hata sifa kwenye jamii uliyoko au kwenye mtaa unaoishi imeharibiwa na jirani. Umeitwa mzinzi, kumbe si mzinzi, unafanyaje? Umeitwa mwongo, umeitwa mla rushwa, kumbe si mwongo, ni jirani yako wa karibu naye, mtu uliyempa nafasi, uliyempa heshima, amekufikisha mahala pabaya. Unaishije na mtu wa namna hii? Je, tuishi naye jino kwa jino? Je, niishi naye jicho kwa jicho, kwa maana ya amenipiga na mimi lazima nipige? Hatukuumbiwa hivyo Watanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatukuumbiwa moyo namna hiyo. Mungu mpango wake ni kutupa neema ya kuachilia na kusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaacha kuungana na baba zangu maaskofu ambao wanakemea jambo ambalo limetokea nchini Tanzania. Tulionayo ni Tanzania ya amani. Hatujazoea kuona damu ikimwagika juu ya uso wa nchi. Kwa nini tunafika hapa tulipo leo? Ni kwa sababu ya mioyo ya watu ambao wamefika mahali ndani yao wamebeba visasi, wamebeba mambo mazito, usiku na mchana wanawinda watu walioumbwa kwa mfano wa Mungu, angalau waangamize, lakini hakuna damu inayomwagika isiyo na malipo. Ndiyo Biblia inavyosema. Haleluya, kanisa la Bwana. Tumeumbwa tupendane, tuheshimiane, tutembee ndani ya nchi ambayo Mungu ametupa, maana tuna kitambo kidogo cha kutembea.
Haleluya, kanisa la Bwana. Sinaona mpaka shida mchungaji, sasa unatupeleka wapi? Sikiliza, Mungu ametupa neema ya kusimama madhabahuni kukemea uovu. Haleluya, kanisa la Bwana. Na kama uko ndani ya ibada ama ni Tanzania unanisikia mahali popote, Mungu anachukizwa na vitendo vyovu. Haleluya, haleluya. Sikiliza, Kaini ndani ya moyo wake alibeba uchungu, ametembea amebeba uchungu. Uchungu ndani ya moyo unapotawala ni kama mimba. Mama mjamzito, tunategemea siku moja atazaa.
Amekutembelea nyumbani kwako na pengine ulikuwa na uwezo wa kumsaidia.
Uchungu ndani ya moyo Ni mara ngapi ulimgeuzia kisogo na hakutaka kumsaidia? Ni mara ngapi aliingia nyumbani mwako mtu mwenye uhitaji ukawa tayari kumsaidia? Inawezekana wakati mwingine umefunga baraka kwenye nyumba yako pasipo kujua, maana Mungu aliruhusu maskini apite kwenye malango yako ili uwe sababu ya kumwinua aende mbele. Lakini inawezekana ulimnenea maneno magumu mabaya, ukaacha majeraha ndani ya nafsi yake. Sikiliza, Mungu anazungumza kwenye Zaburi ile ya 101 anaposema ya kwamba amsingiziaye jirani yake, Mungu anasema hatakuwa radhi naye. Sikiliza, inawezekana tunatembea kwenye kiwango cha mateso kwa sababu kuna namna tumekorofishana na Mungu, kuna namna tumewaumiza watu na hawawezi kusema, wanalia mbele za madhabahu ya Mungu aliye hai. Hakuna chozi la mwanadamu anayeonewa linalodondoka ukadhani Mungu anaweza kunyamaza. Mungu ni Mungu anayefuatilia, Mungu ni Mungu anayepatiliza. Sijui kwenye maisha ni nani uliyemliza, sijui kwenye maisha ya jirani yako anasema nini juu yako, mimi sijui, lakini ninataka utafakari kidogo, uhusiano wako na jirani yako ukoje? Haleluya, haleluya, kanisa la Bwana. Unajua ni rahisi kusema unampenda Mungu, ni rahisi, ni rahisi kusema nimeokoka, ni rahisi. Lakini kama unamchukia jirani yako, Biblia inasema haiwezekani ukasema unampenda Mungu wakati huyu unayemuona kwa macho ya damu na nyama haumpendi. Inawezekana unasema nenda mbinguni na wanadamu wamekupiga leo kwamba wewe ni mlokole, lakini maisha yako yanasoma nini? Ukitokea tu anatafuta njia, atafute mlango wa kupitia namna fulani, kuna indicator ndani ya moyo wake, hakuna amani ndani ya mioyo yao. Nakuta watu wanakusengenya ofisini, ukiingia tu mada inabadilika ghafla. Kama una ujasiri juu ya jambo unalozungumza, kwa nini ubadilishe topic? Mwambie ndugu, tulikuwa tunakusema kwa sababu wewe ni mwongo, kwa sababu wewe ni mzushi. Mwambie mtu tabia yake ili apone, aache njia zake mbaya. Haleluya, kanisa la Bwana. Unajua ni vizuri kuambiana ukweli kuliko kusengenyana. Kanisa lenye watu wanaosengenya, kanisa hilo ni kichaka cha maovu na Roho Mtakatifu yuko ndani yake. Kikundi cha kwaya chenye watu wanaosengenya ni kichaka cha maovu, Mungu hayuko ndani yake. Lakini kikundi cha kwaya kilichojazwa na nguvu za Mungu, akikosea ataambiwa umekosea, tengeneza, maana Bwana anakutaka utengeneze. Hakuna kuoneana aibu. Haleluya! Na ndicho Mungu anachotaka. Haleluya, kanisa la Bwana. Haleluya, kanisa la Bwana. Unajua madhara mengi hutokea kwa sababu watu wanatembea duniani sio kweli, na shida hizi zinaanzia kwenye familia. Sasa kama mama wa familia ni muongo kupindukia, yaani kila kuongea na watoto wametengeneza uongo, unategemea product gani? Jamani, kuna watu ni waongo, kuna watu ni waongo kanisa. Mimi sijui kama mmekutana nao. Wengine ni wa kwangu humu, saa ingine umekaa mahala unasikia anapiga simu anakuambia niko mahali fulani, si useme tu niko kanisani. Una shida gani na huyo Mungu unayemwabudu?
Una shida gani na Yesu aliyekukomboa? Si useme tu kweli. Na hizi simu sasa ndio balaa. Watoto wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yako yanapiga kelele kwenye eneo gani? Maisha yako yanazungumza nini? Wanadamu wanasema nini juu yako? Yesu anapozungumza na wanafunzi wake, akisema nao, akiwataka waishi maisha yenye viwango vya utakatifu, lakini ni kama anawaambia hivi, jifunzeni kuwafadhili wengine. Anaposema ametaka kanzu moja mpe na nyingine, ni kama Yesu anasema jifunzeni kufadhiliana ninyi kwa ninyi. Unajua, kama Mungu amekupa neema, una namna ya kumsaidia jirani yako, msaidie atoke afanikiwa. Kama una nguvu ya kumpa mtaji wa kuanzisha genge la mboga, Yesu anaposema mpatie na hiyo kanzu, msaidie afanikiwe, kesho yake itazaa matunda, na utamwona Bwana utasema ninamshangilia Bwana, maana nilimuinua kwa kiwango hiki. Lakini angalia ulimwengu wa leo, wanadamu wa leo, kila mtu anakusanya kwake, kila mtu anakusanya kwake. Hata wale waliozaliwa pamoja, hakuna neno analozungumza ili Yesu, hakuna. Unaona watu wengine wametoka nyumba moja, inawezekana labda wako mahali hapa, huyu amevaa amependeza, suti nzuri, lakini angalia mwingine hata viatu vinaenda upande. Unajisikiaje? Unatoka ndani ya familia, mtoto wa nyumbani mwako, hali yake, mtazamo wake nje ni mbaya, lakini wao uko vizuri, unajisikiaje? Yesu anasema upendo wa kweli. Biblia inasema mtu asiyewajali watu wa nyumbani mwake ni mtu mbaya kuliko asiyefanya nini? Asiyeamini. Kwa tafsiri nyepesi, haina maana kusema ya kwamba ninampenda Yesu wakati hawa ambao wako kwenye imani yangu hawajali. Haina maana, haina maana. Kutana na Yesu abadilishe moyo, kutana na Yesu abadilishe mfumo wa maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu asifiwe kabisa. Mungu asifiwe kanisa. Maandiko anasema akuombaye mpe, atakaye kukopa kwako usimpe kisogo. Lakini si wako ambao wanakopa alafu wanapiga wenzao chenga. Inawezekana wako humu ndani na wengine wana madeni, unajua. Si kwamba hawezi kulipa, kukopa sio vibaya, ni kitu chema, ni kitu chema, maana unatatua jambo lako, lakini unalipa, unalipa. Watu wanasema nini? Na kama Mungu anatupa neema, nasema na nyinyi kanisa la Mungu, ni vizuri kutembea kwa kiwango cha kuthaminiana. Upendo wa kweli ndani ya kanisa la Mungu unaanza kwa waaminio, unaanza kwa waaminio. Haleluya kanisa la Bwana, haleluya kanisa la Bwana. Siku moja Mungu atatuuliza. Ndio maana mnaona kwenye neno la aya siku anasema kadri mlivyowatendea hao mlinitendea mimi. Neno hili lazima ujue, unaponitendea mabaya unitendee kama mchungaji, unamtenda Mungu aliye hai. Unapomtendea jirani yako mabaya, humtendee jirani tu, unamtenda Mungu aliye hai. Ndio maana Yesu aliwaasa akawaambia, msifikiri kawaida, huyu unayemwona kwa macho ndani na nyama aliye hai. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Maisha yako natamani asubuhi ya leo Mungu ayatengeneze kwa sura nyingine. Maisha yako asubuhi ya leo natamani Mungu ayapake mafuta. Na huyu Yesu ambaye amezungumza nasi asubuhi ya leo, hebu aseme na wewe kwa upya.
Jirani anayeishi na wewe kwenye mtaa wako anapokuona aone manukato ya Kristo aliyekukomboa kutoka kwenye mateso na nguvu ya mauti. Jirani yako ajisikie furaha, aseme namshukuru Mungu kwa kupatana na huyu baba, maana amekuwa baraka kwangu. Jirani yako aseme namshukuru Mungu kwa kunikutanisha na huyu mama, maana amekuwa baraka kwangu. Lakini jirani yako asifike mahali akasema najuta kwa nini nimekutana na huyu mwanadamu. Mungu ni Mungu, anachukia uovu, anachukia kutesana, anachukia kuoneana. Mungu ni Mungu, anataka wanadamu waishi katika njia inayompa utukufu. Uondoke nyumbani mwa Bwana ukijua ya kwamba macho ya Bwana yako kuangaza njia zetu.
Bwana u sehemu ya rafiki yangu wewe katika yangu natembea wewe pamoja pamoja na wewe, pamoja pamoja na wewe, katika safari yangu natembea.
Biblia inasema ya kwamba
Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa sababu umenipa neema ya kusema na watoto wako. Ninamleta huyu baba mbele ya msalaba, ninamleta huyu mama mbele ya msalaba, ninamleta huyu kijana wa kike kwa kiume mbele ya msalaba. Yesu, unayechunguza mioyo na kusi, Bwana, chunguza moyo wake, chunguza hali ya maisha yake, mambo aliyoyabeba ndani ya moyo wake. Inawezekana Mungu kuna mambo hayako sawa na ndani ya moyo wake na maswali mengi anajiuliza. Kwa damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu Kristo. Ikiwa Bwana ni uchungu umetawala, na huo uchungu umeleta magonjwa ndani ya moyo, kwa damu ya Yesu, na huo uchungu umesababisha adui shetani akapata nafasi, nguvu za giza zikawekeza hapo. Sikiliza shetani, kwa jina la Yesu Kristo, achia hiyo nafsi, achia huo moyo, achia hiyo nafsi, achia hiyo nafsi, achia hiyo nafsi, achia hiyo nafsi. Mzigo wote wa uchungu ulioweka, roho ya kutokusamehe, roho ya kutokuachilia ndani ya kanisa, kwa jina la Yesu Kristo naiondosha kwa damu ya Mwana Kondoo, kwa damu ya Mwana Kondoo, kwa damu ya Mwana Kondoo. Yesu asaidie hawa watembee katika agano lako, watembee kwa kiwango cha kufadhiliana wao kwa wao. Wape hiyo neema Mungu ya kuiona nguvu yako katika jina la Yesu Kristo. Yesu wewe ni Baba, na ibada hii tunaiweka mikononi mwako. Asiwepo atakayerudi nyumbani na hali aliyokuwa nayo kwanza. Asiwepo Mungu mwenye uchungu, mwenye mateso ndani ya moyo wake, ndani ya nafsi yake. Inawezekana huyo aliyoko ndani ya ibada kuna namna ametendwa na jirani yake. Msaidie jirani yake aone jambo hili ya kwamba anapaswa kutengeneza na nduguye. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru, neema yako ni ajabu, nasi tunajiweka mikononi mwako Mungu, tushike na kutusaidia. Wewe Yesu uliye hai, tunajiweka mikononi mwako. Amen. Tuketi pamoja na wewe katika safari yangu natembea na wewe pamoja pamoja.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Neno la Mungu siku zote linasaidia na neno la Mungu linamshika mtu.
Ndiye Bwana Yesu Mwokozi wangu, ananiburudisha. Ninaimba na nitaimba hadi huko mbinguni. Ninaimba na nitasifu kwa nguvu zangu zote. Ninaimba na nitaimba hadi huko mbinguni. Ninaimba na nitasifu kwa nguvu zangu zote. Hujawahi kujiuliza mbona nina amani? Nimekombolewa kwa damu yake Mwokozi mtakatifu. Hujawahi kujiuliza mbona nina amani? Nimekombolewa kwa damu yake Mwokozi mtakatifu. Ninaimba na nitaimba hadi huko mbinguni. Ninaimba na nitaimba hadi huko mbinguni. Ninaimba na nitasifu kwa nguvu zangu zote. Ninaimba na nitaimba hadi huko mbinguni.